Akaniambia tulikutana mwezi Mei 2015 kwenye workshop Mbeya, na katika kumbukumbu zangu ni kweli mwezi Mei nilikuwa Mbeya kwenye workshop. Ni kweli kulikuwa na mwekolojia kutoka Katavi, na kwa bahati mbaya ama nzuri nilisalimiana na yule mwekolojia. Kwa hiyo nilivyopata hii simu sikuwa na wasiwasi, nikiwa najua kwamba ni yule jamaa ambaye nilikutana naye kwenye workshop Mbeya. Basi jamaa akaniambia kwamba kuna jambo la haraka anataka kunishirikisha, na kwa vile yuko Katavi na mimi niko Dar, anadhani kwamba mimi niko kwenye position nzuri zaidi ya kumsaidia tatizo lake. Basi mimi nikamwambia haina shida, anieleze ni issue gani. Kwa hiyo jamaa akaniambia kwamba Gombe National Park kumetokea ugonjwa ambao umeua gorila au unaua gorila. Kwa hiyo serikali imeamua kuwachukua walioathirika na kuwahamishia Katavi National Park. Lakini sasa ili serikali kutafuta suluhisho la kudumu, serikali imeamua kutafuta chanjo ili kuwapatia wale gorila ambao wamebaki Gombe. Na kwa vile yeye ni mwikolojia, amepewa kazi ya kutafuta hiyo chanjo. Sasa aliponiambia gorila, na kwa vile mimi pia nimesomea mambo ya wanyamapori, nikawa kama nimedoubt kidogo, nikamuuliza ni gorila ama ni chimpanzee? Akaniambia gorila na chimpanzee si hao hao tu. Basi kwa vile kwenye mambo ya classification gorila na chimpanzee wanaangukia kwenye family ile ile, nikajua huyu jamaa amekosea tu, labda bahati mbaya. Basi akaniambia kwamba kuna chanjo inaitwa Gustavus ambayo chupa moja inauzwa 700,000 na zinahitajika chupa 10, lakini yeye ofisini amesema chupa moja inauzwa 1,400,000. Kwa hiyo kwa chupa 10 ambazo zinahitajika itakuwa milioni 14. Kwa hiyo hii milioni 14 ikitoka, tutatumia milioni 7 kununua ile chanjo, hizo chupa 10. Alafu hiyo milioni 7 inayobaki tunagawana pasu kwa pasu. Niliposikia hiyo nikaona mbona hii deal ni nzuri. Chap chap tu nikamwambia kwa hiyo sasa tunafanyaje? Akaniambia kuna pharmacy iko mitaa ya njia kama unaelekea airport. Akaniambia nitakutumia namba ya mtu ambaye yuko kwenye ile pharmacy ambaye sasa utaenda kumuona, lakini sasa hivi tunatakiwa tununue chupa moja ambayo ni 700,000. Kwa hiyo nitaenda kwa yule jamaa ambaye yuko kwenye hiyo pharmacy, nitachukua hiyo chupa moja alafu nitaipeleka hotel. Kule hotel kuna wazungu ambao ndo wanafadhili manunuzi ya hiyo chanjo. Basi nikaona hii ni deal nzuri, kwa hiyo nikaaga ofisini. Kweli nikatoka zangu ofisini mitaa ya huku Upanga, nikawa naelekea sasa benki ili nitoe pesa kwa ajili ya ile chupa moja. Nikawa sasa naanza kuwaza like hata kama kweli kuna huo ugonjwa, yani wasingeweza kutolewa Gombe wakapelekwa Katavi. Oh, anyway, ngoja nimpigie yule jamaa. Nikaanza kumwambia sasa, nikaanza kumzingua sasa, na mimi nikamwambia bwana, kwa nini huyo jamaa asinifuate mimi? Sasa kwa jinsi jamaa nilivyokuwa naongea, nadhani jamaa akanishtukia tu kwamba nimeshamsoma, akakata simu, hakupokea tena simu yangu. Kwa hiyo jamaa walikuwa interested zaidi na ile 700,000. Nikaingia Google, nikaandika Gustavus, nikaandika chanjo ama vaccine ya sokwe. Yani majibu ambayo yalikuwa yamekuja pale, nikakuta watu wengi kweli yani wameibiwa kwa mtindo huo.
Haikuishia hapo. Baada ya miezi michache akapigiwa simu nyingine na mwanamke wa kizungu. Hello.
Nikapokea simu kutoka kwa mdada ambaye kwa lafudhi na English anavyoongea ni mzungu. Akajitambulisha kwamba yeye anaitwa Suzanne Shua. Sasa Suzanne Shua ni moja kati ya wazungu ambao tulikuwa nao kwenye workshop ile ya Mbeya, lakini yeye hayuko based Tanzania, yuko based Ujerumani. Huyo dada akaniambia amekuja Zanzibar kwa holiday. Sasa wakati tunaongea simu ikakatika, akanitumia message kwamba amekwama airport kwa sababu mzigo umezidi kilo, yani begi lake limezidi kilo. Kwa hiyo akaniomba hela nimtumie ili aweze kulipia ili aweze kucheck in. Kwa vile hakuwa ameniambia ni kiasi gani, nikasema hebu ngoja nimpigie ili nisikie anataka kiasi gani. Kwa hiyo nikampigia, akaniambia yuko ana check in. Nikamuuliza unasafiri na ndege gani? Akaniambia na ukicheki kweli watu wanaosafiri na mida ya saa 8 ndio mida ambayo watu wana check in, kwa sababu hata mimi nimewahi kusafiri check in inaanza nadhani saa 8. Basi nikamuuliza ni kiasi gani sasa unahitaji, akaniambia nahitaji 150,000. Lakini wakati anaongea nikawa najaribu kumsikiliza, nikawa naona kama mbona hafanani na Suzanne Shon ninayemjua, kwa sababu huyu Suzanne ni huwaga tunaongea kwa Skype kwa mambo ya kikazi.
Ninafahamu sauti yake. Basi nilivyoona haifanani nikamwambia basi nakutumia. Kwa hiyo nilivyokata simu nika edit message ya pesa kana kwamba nimemtumia 150,000. Nikasema wewe nimtumie hii nione reaction yake itakuwaje, kama ni yeye kweli atanirudia. Baada ya dakika 15 nikajaribu kupiga ile simu, haipatikani. Kwa hiyo nikasema maybe amesha check in, you never know. Kwa hiyo nikasema anyway, ili nijiridhishe, wewe nimwandikie email yule Suzanne Shwan ili nione kama kweli alikuwa Zanzibar au vipi. Basi nikaandika email, na baada ya kama ya siku moja na nusu hivi akajibu, akaniambia wala hakuwa Tanzania, yeye yuko Ujerumani. Kwa hiyo sasa ndo nikaanza kuwaza, hawa jamaa wampataje namba yangu? Sasa baadaye, baada ya kudadisidadisi, nikaja nikagundua kwamba ripoti ya ile workshop ambayo tulifanya Mbeya hiyo mwaka 2015 iko online, na namba zetu za simu, address tunapotokea zipo kwenye ile participant list. Na baadaye, baada ya muda, kuna mtu ambaye tulishiriki naye ile workshop alikuja akanielezea kwamba alipigiwa simu na mzungu kwa stori ile ile ya mzigo. Kwa hiyo nikaja nikagundua kwamba hawa matapeli probably waliona ile workshop ikitangazwa Mbeya, na probably walitafuta ripoti yake baadaye. Walipokuja kuona zile namba zetu ndo wakaanza kututafuta ili wafanye utapeli. Kwa hiyo my take ni kwamba si vyema sana kuweka hizi ripoti za vikao kwenye internet. Of course tunaweza tukaziweka kwenye internet, lakini at least contact zile vile vitu vya muhimu visiwepo, kwa sababu huwezi jua ni nani anaangalia na ana nia gani.
Sikia mambo hayo eh? Kutoka kwa mdau huyu ambaye alitutumia barua.